Ujenzi wa barabara hii ya Mwananyamala. Kama mnavyofahamu, tulipita hapa na kwa kweli hatukuridhika na aina ya spidi iliyokuwa ikifanywa katika ujenzi wa barabara hii. Lakini tulipofika hapa walitupa maelezo na sisi tukatoa maelekezo, na waliomba mwezi mmoja ili waweze kuhakikisha kwamba wao wamefikia katika kiwango cha kuweka C1 kwa barabara yote hii isipokuwa kipande ambacho kinatoka hapa kwenda kuunganisha pale Ali Hassan Mwinyi kinachopitia hospitali ya Mwananyamala. Na niliwaagiza wafanye kazi mchana na usiku, niliwaagiza waongeze vifaa na waongeze idadi ya wafanyakazi. Vile vile tuliona hata wananchi kwa kweli walikuwa hawakuridhika na kasi ya ujenzi wa barabara hii. Lakini vile vile tulikuwa na changamoto la kuhamisha baadhi ya miundombinu ambayo inasimamiwa na taasisi nyingine. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba miundombinu hiyo iondolewe haraka na ujenzi uongezeke spidi. Leo tumefika hapa, tumekagua, tunaona kwa kweli wamejitahidi, wako katika hatua ambayo sasa imebakia tu kuweka tabaka la lami na wanaendelea na ujenzi wa mitaro ya pembeni. Na kwa makubaliano yetu niliwaagiza wabadili warudie tena kuangalia ile weki program yao na kuhakikisha kwamba ule muda uliopotea wanaweza wakaurecover, wapange vizuri kazi zao, na muda wetu uko pale pale. Tunategemea kufikia mwezi wa tano, mwanzoni mwezi wa tano watakuwa tayari kama mvua hizi kipindi, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi cha mvua ambacho tumeona kidogo majira yamebadilika, lakini tunategemea mwanzoni mwezi wa tano wao wameshaanza kuweka lami. Ratiba yetu iko pale pale na wako asilimia 40 na kitu. Kwa maagizo yetu, barabara hii lazima ikamilike kabla ya muda uliopangwa. Maagizo yetu kwamba lazima wafanye kazi masaa 24 yako pale pale. Tunaona wameongeza vifaa kweli, tunaona idadi ya wafanyakazi imeongezeka na kazi yenyewe inaenda vizuri. Lakini sisi tunachotaka kazi hii ikamilike na wananchi wapate huduma bila kero yoyote kama ambavyo tumeelekeza na kama tulivyokubaliana. Sasa pamoja na barabara hii bado kwa kweli tunatarajia waongeze spidi, hasa kwa kipande hiki ambacho kinapita hospitali. Wameanza kwa upande unaotokea barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba tuhakikishe kipande hiki nacho mkandarasi kikamilike ndani ya wakati. Mimi niliona hicho ni kipande ambacho kilikuwa ni cha muhimu zaidi, kwa sababu ndio kipande ambacho wananchi wenye dharura, wagonjwa wanakuja kwa ajili ya kwenda hospitali. Kwa sababu mmeamua kuanza huku, basi hakikisheni na kule sasa tunaanza. Msisubiri mpaka mweke lami hapa ndio mwanzo upande ule, hapana. Anzeni sasa hivi hii barabara ambayo inapita hospitali na yenyewe ikamilike, na ningependa ikamilike haraka zaidi kuliko hata kipande hiki. Kwa maelekezo yangu, endeleeni, ongezeni spidi. Nikiwapa muda mjitahidi kumaliza kabla ya muda ule, sio lazima mvute mpaka mwisho ule muda mliopewa. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikushukuru sana kwa usimamizi, huwa naona unapita sana hapa. Kwa sasa tumefanya kazi nzuri barabara ile ya Sinza, simamia na kazi hii ikamilike kwa ubora ule ule. Mjitahidi kwa kweli, lazima barabara hii ikamilike ndani ya muda. Kwa hiyo maagizo yangu yako pale pale. Nimepita leo mchana nimewaambia, lakini tutapita bila kutoa taarifa tuweze kuona kwamba barabara hii na yenyewe inakamilika. Ni barabara ya msingi sana kwa kuzingatia kwamba ni barabara yenye magari mengi, hasa kwa wale ambao wanakuja kupata huduma katika hospitali yetu. Kwa hiyo nimalizie tu kwamba waandishi wa habari, nyinyi wenyewe mmeona progress iliyofikiwa, lakini sisi tunasema tunataka tukamilishe, tupate kazi iliyokamilika, na ndio maagizo yetu hayo. Wasimamie Mheshimiwa DC mchana na usiku, mkandarasi TARURA yuko wapi? Simamieni kazi hii sasa, mnaenda vizuri, msirudi nyuma. Kazi hii lazima ikamilike ndani ya wakati na kwa ubora unaotakiwa. Naona wanaweka mifereji, kuna changamoto kidogo kwamba nyumba za wananchi ziko karibu, lakini naona wanajitahidi kutengeneza bila kuleta athari katika nyumba za wananchi. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa eneo hili.
Ujenzi huu kama mnavyoona, wanapojenga hii mifereji kuna changamoto ya kuingia na kutoka katika nyumba zao, lakini wananchi wamekuwa wavumilivu kwa kujua kazi hii inafanywa kwa ajili ya manufaa yao. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nawashukuru sana wananchi wote wa eneo hili pamoja na viongozi wa serikali kwa uvumilivu wanaoonyesha na ushirikiano wanaotoa katika kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika kwa wakati bila changamoto kubwa. Asanteni sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.